My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako sio
We Mvula,
Abe baba.
yake, yeah.
mbona uko hivi?
Kila moja na yake.
Una nini? Umekaa umejinamia hapa, tatizo nini?
Hapana baba, mi niko sawa tu.
Usiniambie uko sawa. Wewe ni mwanangu ujue, mimi ninakujua, sijaanza kukujua leo wala jana. Mimi ninakujua tokea utoto wako mpaka hapo ulipofikia. Mimi najua kabisa kuna kitu wewe kinakukwaza. Hebu niambie. Una tatizo gani?
Hapana baba, niko sawa.
Ah. Sawa. Manake sipendi mwanangu mimi nikukute umekaa katika hali ya unyonge. Kama kuna mtu amekuuzi, ni bora uniambie. Wewe jivunie sasa hivi uko na babako. Nipo. Usingoje tena mpaka mimi nisiwepo alafu watu wapate kukuonea huko utakaposaa. Nipo. Ongea kile kitu ambacho wewe unaona kinakusibu mwanangu.
Ah, labda ni uchovu tu, mwili tu unaniuma.
Mwanangu mimi ninakujua vizuri. Sasa kama tatizo lako ujisikii vizuri mwili, mimi nakushauri uende hospitali ukaangalie, inawezekana ikawa malaria au nini. Usikae tu hivi hivi, usije ukameza vidonge kwa kusema unaumwa bila kwenda hospitali. Nenda kwanza hospitali kacheki afya yako, alafu ndo uanze kutumia tiba.
Nitakuwa naumwa?
Si unaona mwili unapokataa saa nyingine inawezekana ni malaria. Nenda tu hospitali mwanangu.
Basi sawa baba, nitaenda.
Katibu. Poa, karibu. Naomba tuongee mara moja. Kwema huku tokako?
Uko fresh tu, sijui kwako.
Safi tu. Ah, nilikuwa nina swali.
Uliza.
Mimi natamani kujua jana we na Zaki mlienda wapi? Niniacha hapa mimi mwenyewe na bosi.
Sasa kwani usingemuuliza bosi?
Bosi alikuwa yuko busy na simu.
Ungemuuliza yeye angekwambia wapi sisi na Zaki tumekwenda. Kwa sababu yeye anajua sisi wapi tulikwenda na yeye ndiye ambaye ametutuma.
Ila mimi natamani wewe ndio niambie mlienda wapi wewe na Zaki?
Amna, bosi alituagiza sisi. Kuna sehemu si unajua yule jamaa ambaye alisema kwamba atanipeleka kuhusu issue ya kazi. Sasa nafikiri aliongea na Zaki akamwambia basi anifanyie mchakato ili aweze kunisindikiza kule.
Kwa hiyo umepata kazi?
Hapana, sikupata kazi. Nilikwenda kufanya maombi ili niweze kupata kazi. Kwa hiyo akaamuru brother nitoke na Zaki.
Haya sawa. Ila sasa hivi naona mguu wako mguu wa Zaki. Mguu wako mguu wa Zaki, na Zaki ana masiri mengi.
Hapana, si unajua Zaki ndo mlinzi wetu pale. Sasa umesahau kauli yako ulioniambia kwamba mtaani hakuko sawa. Kwa hiyo nikitaka kutoka lazima nimwambie brother hapa kwamba nataka kutoka. Kwa hiyo na yeye anachokifanya ananiambia mwambie Zaki akusindikize.
Haya, ilikuwa tu ni hayo. Si unajua tena mimi mwanamke natamani kujua ulienda wapi.
Haya, haina shida, sio na hofu.
Sasa mimi niko nasafisha hapa.
Haya, poa.
Wewe kijana, nasema sali sala zako za mwisho. Nimechoka kumlisha marehemu mtarajiwa. Utanisamehe sana kwa hiki nitakachokifanya. Hii ni funzo kwa wale wote wanaomsumbua mwanangu. Ni kuwaziba mdomo na kuwafunga macho yao. Utanisamehe. Lakini ndio adhabu unaostahili wewe na wengine wote wenye tabia kama zako.
Nashukuru sana kwa kunivumilia. Na unapotumwa jambo inabidi urudishe mrejesho ambao ulionyooka. Kazi ulionituma nina majibu makubwa mawili. Jibu la kwanza kwamba Zaki na Bwana Chisa wanafahamiana kwa ukaribu sana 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 sana. Zaki na Chisa wanafahamiana. Swala lingine la pili, pale anapoishi Chisa, Chisa haonekani.
Ha?
Chisa haonekani. Maana wana siku mbili au tatu hawamuoni pale nyumbani, na inavyoonekana kuna changamoto. Sasa basi, hivyo vitu viwili hata mimi vimenichanganya. Kwa hiyo nahitaji msaada, na msaada ninaohitaji kwako, naomba umwite Zaki uzungumze naye. Huenda kuna kitu Zaki atakuwa anajua kuhusu hii.
Asante sana. Mimi nikushukuru kwa taarifa na utendaji wako mzuri. Zaki nalifanyia kazi.
Lile jambo vipi, umefanikiwa?
Wifi yangu hata nisikufiche. Jambo limekuwa gumu, limekuwa zito. Sikutarajia kama inaweza kuwa hivi. Yaani sikutarajia kabisa. Yule mzee nilivyomfuata tena sasa hivi kwa tipu ya pili, amekuwa kama na machale machale hivi. Yaani ni mtu wa kuingia na kutoka. Na isitoshe tunamjua na umri wake pia umeenda, kwa akili zake kama kidogo zinatoka.
Hivi kweli unashindwa kutumia wanawake wako kweli? Eh? Mbona ni kazi rahisi? Yaani kwa sababu kwangu tu mimi haiwezekani, lakini ningekuwa mimi ningeweza. Nimekufundisha kila kitu cha kufanya. Au kwenda wewe unanidanganya?
Haki ya Mungu tena wifi yangu mimi nimeenda. Nimemfuata kabisa, yani nimemfuata na nimemwelezea kila kitu. Nimejibebisha ninavyoweza kujibebisha mimi, lakini yule mzee naona kama hataki hivi.
Hivi chatu anapoamua sasa kumkamata mbwa, mbwa anatoboa?
Hawezi akatoboa.
Sasa kama hawezi kutoboa wewe unashindwa nini? Eh? Hata yule anaweza asitoboe kwako. Kwani mbona mwanzo ulikuwa umeweza? Au nafikiri mimi sijui?
Yaani hivi nimemshika mpaka kidevu, lakini yule mzee hasikii, yani kama aniamini hivi. Yaani imani kwangu imesijui imetoka, asijajua.
Tuachane na hayo. Kifupi, mimi natarajia mafanikio, sitarajii kushindwa.
Samahani, kuna kitu nataka niwaulize kidogo. Kuna baadhi ya mambo lazima tushirikishane ili kutafuta mwafaka. Labda niwaulize, hivi mnaonaje mwenendo wa shemeji yenu jinsi ulivyo sasa hivi? Kwa sababu mimi naona hizi ingia toka zimekuwa nyingi sana. Nyinyi wenzangu mnaonaje? Maana ingia toka zimekuwa nyingi sana. Nyinyi mnaonaje? Husna, wewe unaonaje mwenendo wa wifi yako?
Mi naona tu uko sawa.
Kevin?
Mwenendo wa shemeji ni kama unavyoona wewe brother. Jinsi unavyoona ndivyo ninavyoona. Ingia toka, ingia toka zimekuwa ni nyingi sana. Lakini mimi naona kuna namna ya kufanya.
Nashukuru sana. Hapa kuna kitu cha kukifanya ili kutafuta usalama, kwa sababu kama utashindwa kumbadilisha mtu, sera inakutaka ubadilike wewe. Sasa hapa lazima tutafute mabadiliko. Husna, nitie Zaki.
Karibu ndugu wangu.
Asante. Vipi?
Poa.
Vipi huyo bwana mkubwa amerudi?
Arudi wapi shoga yangu? Hajarudi wala nini mpaka leo. Jana ile ulivyoniacha pale nimemsubiri we mpaka nimechoka, nikasema nirudi nyumbani. Nimekuja hapa nikasema nimsubiri alivyotufanyisha pale kutusubirisha mpaka muda ule, mimi narudi hayupo, nimsubiri usiku arudi, yuko wapi? Mpaka sasa hivi.
Kwanza mimi nicheki. Wewe nilikwambia yule ni muongo. Alikuwa anataka tu tuchomeshe tu pale tumsubiri muda wote. Au ulikuwa na shida na mimi?
Wewe naye shoga yangu wewe naye ushaanza kunilaumu. Sio kama mimi kunisubirisha pale nimependa ndugu yangu. Sijapenda hata kidogo. Lakini sasa mimi mwenyewe amenikera kama nini? Yaani hapa sasa namsubiri akirudi dawa yake ipo ndani, nishamwandalia. Nitamkomesha.
Lakini nishakuonya muda mrefu sana. Yule ni muongo, msimsikilize.
Sijui ndio hivyo bwana.
Alafu nataka kusahau nikwambie kitu. Wakati na nimekuacha pale narudi nyumbani. Kakutana na Kebi.
We. Ehe, ikaje shoga yangu?
Amna, hatujaongea sana kwa sababu mwenyewe alikuwa na haraka haraka. Kwa hiyo tulibadilishana tu mawasiliano, ameondoka.
Aya, mimi natamani tu kumjua basi. Nami awe rafiki yangu.
Wewe nao hujapoa. Utakuja kukutana naye tu usijali.
Sawa.
Kwa hiyo mi basi naondoka.
Twende basi hata uko ndani mara moja.
Ndani tena, nyumbani nina kazi.
Au ndo namuogopa babako, maana wewe na huyo mzee wako.
Amna, sio hivyo. Ila nikipata muda nitakuja.
Haya, poa. Basi sawa.
Ay, baadaye.
Oh.
Poa basi baadaye.
Haya, bye bwana.
Nikipata muda nitakuja.
Haya, bye.
Aya, poa.
Wewe ndio tumekupa jukumu la ulinzi na usalama wa hapa nyumbani kwetu. Unajua watu wanavyomuona mlinzi kwenye nyumba wanaamini akili ya watu wote waliokuwa ndani imeegemea kwa mlinzi. Kwa hiyo jitihada pekee wanazozifanya wahalifu, wanajua wakimpita mlinzi tayari wameshamaliza kila kitu na hakuna mtu mwingine anayeweza kumbabaisha. Sasa mimi nakuonya, ni marufuku kuweka mazoea na watu usiowafahamu. Mimi kitendo cha kuweka uzio na geti na wewe kukuamini pale, maana yake ni kwamba hatuhitaji mazoea na watu wengine. Sasa unavyoruhusu watu wanaingia, unatutengenezea mazingira mabovu sisi pindi litakapotokea janga. Umenielewa?
Nimekuelewa boss, haitajirudia tena.
Sasa nakupa onyo. Nakupa onyo la mwisho. Kama utaendelea kuruhusu kila jambo tu liwe linaingia humu ndani, kila mtu awe anaingia humu ndani bila sababu ya msingi, nitakuwajibisha. Na likitokea tatizo lolote, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuwajibika. Umenielewa?
Nielewa.
Ah, sawa. Na maongezi naye wewe.
Dada. Nimekuja kusikia wito wako. Nimefika maskani hapa. Nyumba kama ulifika hapa unanihitaji.
Kwa ni muda wa kusikiliza.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Kuna kazi nataka nikutume.
Kazi gani tena dada?
Nataka umfuatilie wifi yangu yule, kwa sababu kwenye ndoa zake siku hizi sizielewi elewi. Namuona mara anatoka toka anaenda, yaani simuelewi. Kwa hiyo ombi langu, naomba umfuatilie hatua hadi hatua, anakoingia anakotoka, nijue anaenda kwa nani, kwa sababu naona anatoka anaenda, anatoka anaenda. Hilo tu utakuwa umenisaidia sana.
Da. Dada, mbona kama kazi ngumu unanipa?
Wewe unaweza bwana. Unajua kwa nini nimekuambia wewe? Nimekutuma wewe kwa sababu unajua wewe unaweza. Mara ngapi wewe umenisaidia? Vitu vingapi umenisaidia? Utashindwa hili? Jitahidi bwana. Kuna kidogo, kuna wanaita wenyewe maokoto. Nitakupa.
Ah, haina shida, ila manzalo umeniambia kuna vichenji chenji. Na mazingira maskani sio kwa kugumu. Mimi nitakufanyia kazi yako dada yangu, wala usijali.
Jitahidi. Yaani ikiwezekana kazi hiyo ianze leo jioni mpaka kesho. Mpaka kesho kutwa jibu leo limeshapatikana.
Ah, hilo usijali. Hapo limefika sehemu yake.
Eti.
Ila manzalo umesema vichenji vichenji vipo? Hapa hiyo kesho kutwa naweza kawa mbali dada. Siku mbili hizi yani mimi nitafanya mpango nitamkamata.
Sawa. Nitashukuru sana.
Ah, nitakuletea jibu.
Sawa.
Sasa hata kija advance hapo hakipo.
Bwana wewe nenda kafanye kazi, hayo mambo ya hela hata usijali. Si unanijua mimi sinaga mambo ya longolongo.
Au sio? Sasa haina shida dada.
Sawa.
Ah, ngoja nimalize maji kidogo. Nitakuja kula siku nyingine.
Haya, usijali.
Haya.
Iyelele, iyelele, my passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake ye. Kila moja na yake. Iyelele, kila moja na yake tu. Iyelele, we are so different. Iyelele, we are so different. Iyelele, huzuni, visasi, changamoto. Iyelele, malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo lahitaji tiba. My passion, donda la moyo lahitaji tiba. My passion,